Nimerudi tena. Sisi kwanza tunapenda kuwashukuru watu wote waliofika usiku wa leo, kwa sababu naamini wote ambao wako hapa ni watu wetu wa karibu sana na ambao tunawapenda, wanatupenda, wanatujali. Nilikuwa na vitu vingi sana vya kuongea, lakini kwa sababu episodes zinaendelea siwezi kuongea chochote. Sebo, nilikuwa nataka niongee sana, sema nakuacha, ila unajua wewe ni jinsi gani na kuthamini na kujali. Mara nyingi nikiwa nalia nacheka na kufuata, utanichamba, lakini tuko pale. I respect you a lot sana. Paula hawezi kuongea chochote, ila tunamshukuru pia Zama. Sawa, sisi tulikuwa tuna idea, tuna kitu, lakini tulivyokaa tulivyoongea, akaona kweli tufanye, tukafanya na tuendelea kufanya. Haikuwa rahisi kusema za kweli. Watu wanaweza kaona tu kwamba ni kushoot shoot tu, lakini haikuwa rahisi hata kidogo. Kwa hiyo tunakushukuru sana Zama. My friend Lamata, you mean a lot to us sana. Najua uko busy na vitu vyako, lakini muda wote uko kwa ajili yetu. Tunakupenda sana sana. Na familia yangu nikianza kusema hapa nadhani nitataja kila meza. Maneja wangu Sesi, thank you kwa support yako. Unamwachaga mume wako kila siku, unazunguka na sisi hadi saa 8 za usiku. Tunaheshimu sana hilo. Mkwe.
Tangulia hapo.
Wewe, kwa sababu nyinyi mnapenda kunichukulia hivyo kama mimi mtu sijielewi, acha na mimi niende na nyinyi hivyo hivyo. Mkwe wangu, mimi nakuheshimu sana, asante kwa support yako. Najua ungelipwa hela nyingi sana kuja kudance hapa, lakini umeheshimu, umekuja, tunashukuru.
Simama sasa Mario. Hujaelewa?
So, kwa watu wengine wote mimi nawashukuru kwa kuja, na tuendelee kuangalia, tuendelee kusupport. Nimesahau na bosi wangu nafukuzwa kazi. Jamani, hapo hiyo meza hapo alovaa shati nyeupe ni bosi wangu wa Bayport. Nalipwa mshahara. Kwa hiyo nafurahi sana kukuona bosi. Asante sana. Yes. Paula ongea salimia.
Shikamoni. Thank you all for coming. Asanteni kwa support yenu.
Hatuna kingine cha kusema. Yeah.
Labda
Labda
tutegemee nini kwa episodes zinazokuja, labda maana ndo kwanza tumeanza.
mtegemee makubwa sana kwa sababu tumejipanga na hatutawaangusha.
Okay.
Yaani tuna vitu vingi sana sana.
Kwa hiyo nataka kuambia ni reality reality kama alivyosema Sebo.
Yes, najua tu kwamba hii mtu yoyote ambaye atakuwepo nyuma yetu sisi ataonekana kwenye reality. Tunaenda kuishi maisha yetu ya ukweli.
Okay.
Yaani hatutawaficha kitu chochote. Yeah.
Naomba tuwapige makofi. Kipo kingine cha kumalizia labda?
Hamna kingine nadhani nitafuata tu kila meza kwa sababu siwezi kuwataja kila mtu kila mtu, naona nitachukua muda mrefu.
Sure.
Lakini natamani yani kila mtu ambaye yuko hapa nitaje kwa sababu wameacha vitu vyao wamekuja kutusupport, ni kitu kikubwa sana. So naiheshimu sana hiyo kutoka moyoni.